Na mheshimiwa wapendwa, wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, ima tunampenda Allah subhanahu wa ta'ala, tukimpenda naye atatupenda, na wakati mwingine Allah anatupenda sisi hatumpendi, kwa sababu Allah hawezi kuumba mja au kitu asichokipenda ila kuna hekima. Akikionyesha kama hiki kitu ni kibaya, kuna hekima ndani yake. Kwa hiyo yakhluqu ma yasha, anaumba anavyovitaka kama anavyovitaka. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah, muumba, mlezi, mwendesha maisha wa kila kiumbe, na rehma na amani zimwendee mpenzi wetu, kiongozi wetu, mwisho wa manabii na mitume, Nabii Muhammadin, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema na wote wanaojitahidi. Kila mara anasema kujitahidi, kwa sababu nafsi zetu ni dhaifu mbele ya matamanio ya ulimwengu, na kwa kuwa ni dhaifu, nyoyo zetu dhaifu, sote viwiliwili vyetu dhaifu mbele ya misukosuko ya ulimwengu inayowapoteza watu sana. Sasa ikiwa utamsikia mtu, kamuona mtu ana banana na ibada, yani anachungana nazo, anafatana nazo, eh? Huyo mtu anajitahidi. Unajua juhudi, ijtihadi, jihadi ni mapambano ya kila saa, kila dakika, kila siku, kila mara, popote pale ulipo. Audhu billahi minash shaitani rajim, la hawla wala quwwata illa billah. Haya ni matamko yanaonyesha kwamba kuna matatizo umeyaona au kuna matatizo, dhambi umezisikia. Sasa ikiwa wewe unahitajia kunusurika, yani na fitna hizo, kunusurika na vishawishi vya namna zote, basi unajitahidi, unapambana na nafsi yako inayoamrisha maovu, unapambana na hamu zako, tamaa zako, za kusema vibaya, za kutenda mabaya. Yani ni juhudi. Yani labda mtu kama amelala tu pale anakuwa amesamehewa kila kitu, au amelazimika. Wewe kama kufanya dhambi fulani tutakuua, tutakutesa. Huyu anakuwa amenusurika na dhambi au amefanya kosa hilo, ghafla akashtuka, audhu billahi minash shaitani rajim, astaghfirullah, pale pale linafutika, kwa sababu kawahi dhambi ile haijamzoea naye hajaizoea. Tuseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Leo tuna hadithi nzuri nzuri tamu tamu sana yani. Mlango ni ule ule, mlango ni ule ule, kuwatembelea watu wema, watu ukiwa nao imani yako inaongezeka, kwa sababu mazungumzo matamu, sura zao nzuri au yake inavutia kiimani, mazingira yake pale alipo hakuna vishawishi vya kidunia. Sasa wewe ukitaka imani yako iwe safi, Kamata mahala ambapo haishuki na pengine tabana hapo au ipande, basi nenda kapandishe imani. Masahaba wa Mtume sallallahu walikuwa wanahisi kwamba wakiwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu anawapa mawaidha na wanasihi, alafu ile personality ya Mtume sallallahu yenyewe iko pale, wanaona raha, Rasulullah huyu bwana sio mtu wa mchezo huyu, anawaona wa malaika huyu, anaona mambo tusiyoyaona, anasikia habari tusizosikia sisi. Na hasa wakati alikuwa akipokea wahi wanamuona kama vile ile aya Allah anasema inna sanulqi alayka qawlan thaqila, tutakuteremshia, tutakutupia, tutakuwekea kwenye mgongo wako wewe wakati wa kupata mafundisho yetu, aya zetu. Qawlan thaqila, kauli nzito, maneno mazito. Wanasema alikuwa akimwona jasho linamiminika sallallahu alaihi wasallam wakati wa baridi kali. Kwa hiyo wanajua sasa hivi anapokea ujumbe, Jibril anampa maneno mazito. Na sisi hapa tunayo maneno mazito. Samani nifunge mlango. Vijana wanafungua, wanasahau kufunga bana. Vijana mkuwasamehe. Basi hapa ndipo palipokuwa na utangulizi huu kwa ajili hizi hadithi zitakazofuata sasa hivi hapa tuzielewe kwa mtazamo huu. Kwa hiyo jana tumesoma aya, leo tunaingia kwenye hadithi ya 360. Sawa? Hadithi ya 360 inasemaje? Wa an Anas radhiyallahu anhu qala qala Abu Bakr as-Siddiq li'Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma ba'da wafati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, intaliq bina ila Ummi Aymana radhiyallahu anha nazuruha kama kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yazuruha, falamma intahaya ilayha bakat faqala laha ma yubkik ama ta'lamina anna ma 'inda Allahi khayrun li Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Faqalat inni la abki, inni la a'lamu anna ma 'inda Allahi ta'ala khayrun li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, walakin abki anna alwahya qad inqata'a min as-samaa fahayyajathuma 'ala al-bukai faja'ala yabkiyani ma'aha. Rawahu Muslim. Sikilizeni uzuri fadhila za kutembelea watu wema. Wakati wa Abu Bakar Siddiq, yeye ndiye khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu, anatuhadithia Anas ibn Malik, Allah mridhie, kwamba Abu Bakar alisema siku moja nilimwambia Umar, wote wawili Allah waridhie, Baada wafati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, intaliq bina ila Ummi Aymana radiyallahu anha. Umar, twende tukamtembelee bi mkubwa mmoja. Unasikia? Twende tumtembelee bi mkubwa mmoja, jina lake nani? Mama Ayman radiyallahu anha, Allah mridhie. Nazuruha, twende tukamtembelee, kama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazuruha, kama alivyokuwa Rasulullah mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam akimtembelea. Huyu Mama Ayman jina lake ni Baraka bintu Thalaba al-Habashiyya. Jina lake Umu Ayman, Mama Ayman sio jina la mtu, jina lake ni Baraka, alikuwa Baraka, anaitwa Baraka binti ya mzee Thalaba Muhabeshi al-Habashiyya. Mama huyu na babake walikuwa wana asili ya kule Habasha, leo inaitwa Ethiopia, lakini wakati ule ilikuwa Ethiopia, Asmara, yani lile pembe lote la Afrika wanaita kule. Unaona? Kwa hiyo mama mweusi huyo, mama Mwafrika. Wakati ule hawa bwana mkubwa wawili watukufu wanaingia kwa kugonga hodi, wanabisha hodi kwa Mama Maiman. Falamma ataya, unaona, falamma intahaya manake ndo manake wamesha kuja mpaka wamefikia mwisho wa safari yao, ni pale kwa Mama Ayman. Bakati alipowaona tu bi mkubwa akaangusha kilio, akalia, wakashtuka. Faqala laha, wakamwambia kwa kumuuliza, ma yubkiki, walizwa na nini bi mkubwa? Pale pale wakadhani kwamba sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ameondoka, na huyu bi mkubwa kwa nini ana hadhi na cheo kama hiki cha kutembelewa na khalifa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na amiri almu'minina, hawa wanamume wawili wakubwa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa mlezi toka utotoni, amemlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakimbizana na mtoto, akikuwa akilia anambembeleza, yani hadinatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yani shughuli zote za malezi kama mnavyoona mabosi huwa wana baadhi ya kina mama wanawaosha watoto, wanawapaka mafuta, wanawalisha, wanawavika, yani hadi kulala kwa mtoto mpaka kuamka kwake na kadhalika. Hii ndiyo ilikuwa kazi ya Ummu Ayman. Naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtembelea mama yake aliyemlea. Basi hawa wakawa wanachukua sunna kama vile vile alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakamuuliza, ma yubkiki, unalizwa na nini?
ama taalamina anna ma inda Allahi khairun lirasulillahi sallallahu alaihi wasallama, bimkubwa, hivi hukumbuki wala hujui kwamba neema na kheri zilizoko kwa Allah jalla jalalu alizotayarishiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora kwake kuliko kuwa anaendelea kuishi na sisi hapa ardhini? Faqalat, akawajibu akasema, inni la abki anni la a'lamu anna ma inda Allahi ta'ala khairu lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mimi silizwi na hayo kwamba eti sijui kwamba kule ananeemeka kule, amesha sahau, kasahawishwa uzito matatizo ya duniani. Mtume sasa alikuwa akipata shida, kulala njaa, hiyo ilikuwa kawaida yake, kushinda njaa mpaka anahangaika ataenda kupata chakula wapi. Nguo zake zilikuwa za kawaida, maisha yake duni. Si kwamba alikosa, lakini hakutaka maisha ya kumsahawisha dhikrullah, ya kumsahawisha ibada za Allah, ya kumsahawisha pepo, akaipenda dunia sana kuliko pepo. Mtume sallam alikuwa mpaka kwa mchoko wako wanachimba handaki, anasema Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah. Allah, hakuna maisha bora kama maisha ya akhera. Hakuna maisha bora kama maisha ya akhera, kwa sababu maisha ya duniani ni mchoko, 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 kuchoka. Hata ukizipata hizo kheri umechoka, licha sasa ya matatizo. Oh. Kwa hiyo ndio maana wanaojua yale yaliyofichwa na Allah subhanahu wa ta'ala huko peponi wanajitahidi kufanya ibada, kuepuka maovu kwa midomo yao na matendo yao na nini, ili wafe waende wakakutana na zile starehe. Sasa Ummu Aiman akamwambia, msidhani kwamba mimi ninalizwa na yeye kwenda kule akastarehe. Hapana, kinachoniliza mimi, walakin abki anna alwahya qad inqata'a min as-samaa, kinachoniliza mimi, sababu ya mimi kulia ni kwamba hatutorudi kupata tena wahyi, mafundisho kutoka mbinguni yamekatika. Hilo walikuwa hawataraji kwamba watamsikia anasema hivyo. Fahayajat huma ala albukai, pale pale na wao, kwa kuwa wacha Mungu kulia kwao hakuko mbali. Kama wewe hulii ukipatwa na imani, hebu piga vita moyo wako mgumu. Si kulia eti ni kwa wanawake tu, katika mambo yote, hata wanamume wanalia, kwa kuwa imani, huruma, mapenzi ni sababu za kulia, kumlilia mpenzi aliyekutoka, kukumbuka kwamba Allah kanitendea fadhila na neema na wema mwingi, sasa mimi mbona namtendea maovu, mbona namkosea, simhuzuniki Allah tabaraka wa taala katika siri, katika dhahiri, nikiwa peke yangu na watu. Akawa bimkubwa hayaja, maanake kawaamshia kilio, wakalia, wakawa hawana tena namna ya kujimiliki. Fajala yabkiani maaha, mama analia, bi mkubwa analia, na wao wanalia. Amewakumbusha Na ndio maana munapokaa mkumbushane maovu kwanza mulioyatenda, kina kaka upande wao, kina dada upande wao. Rawahu Muslim, Imam Muslim alayhi radiyallahu anhu wa rahimahullah ta'ala, yeye ndiye katusahihishia hadithi. Na katika hadithi hii tumesoma baadhi ya mambo. Jambo la kwanza, kama inavyosema anwani, ubora, fadhila kuwatembelea watu wema, hawatokukumbusha ila wema. Hilo la kwanza. Halafu viongozi kama hawa kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abubakar Siddiq na Umar wanakwenda kumtembelea bi mkubwa. Kwa hiyo katika hali zisizokuwa ndani yake uharamu, si makosa watu kama wawili watatu wanakwenda kumtembelea mama mwenye heshima, mama kiongozi wa kina mama, mama mwenye busara, mama mwenye tabia njema, mama mwenye hekima, mama mlezi. Hapa hakuna masuala ya mahrama hapa. Kwanza ilikuwa ni bi mkubwa, analazimika kulingana na aya kuvaa hijabu, lakini hakuwa analazimika kuzungumza na hawa watu watukufu nyuma ya pazia. Hapana, hiyo ilikuwa ni amri kwa vijana na wake wa Mtume sallama, hakuna wasiwasi. Pili, tunapata funzo kubwa sana kwamba tusiwi tunakaa na televisheni zetu na simu zetu tukajifunga kamba, tukijua watu wema twende tukawatembelee, kwa sababu watu wema watatuzidishia wema. Kama ni waulama watatuzidishia ilmu, kama ni wahukama wenye hekima watatuzidishia hekima, kama ni watu wa kauli nzuri watatuzidishia ufasaha. Tukiwa tunaongea ongea kimakosa makosa, basi watatukosoa. Muhimu, watatusaidia katika kuboresha, kusafisha, kutengeneza maisha yetu ya aina yote ile, aina zote. Somo la tatu katika hadithi hii, bibi mkubwa Umu Aiman anatufundisha, mtakapopata wageni msiwakaribishii kwenye dunia, wapeni chai, andazi kama zipo, chakula, maji, halafu kumbushaneni neema za Allah huko akhera na fadhili za Allah. Tumemwasi Allah, lakini angalia bado anatuneemesha, anatupa neema, hatumonei haya huzuni Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wanashirikiana katika maovu, wakikutana tu akhira haipo, pepo hakuna, dhambi tu ndio wanakumbushana. Na kukumbushana madhambi pale si kwa kama vile masahaba walikuwa radhiallahu anhu wakikutana wanasema, jamani, njoni tuamini, tukumbushane yale tulikuwa tunatenda katika ujinga, kwamba yalikuwa ni mambo ya kijinga, ujana, zina zile, yani mambo ya night club za ujana huko, vitu vya miziki na nini usiku kucha na kila kitu. Hapo hawakumbushani tu hivyo, wanakumbushana kwa ajili ya kulia wao, kukumbuka madhambi walioyatenda huko nyuma. Lakini kuna wengine wanakuja kukumbushana, unakumbuka katika ujana wetu bana, tulikuwa tunafatafata sana mabinti bana, wale vijana walikuwa wanatufatafata sana, sijui tulikuwa tunakunywa pombe sana, sijui tulikuwa lile lile. Hapo ni kuondoka katika njia ya ucha Mungu, kukumbushana shari ambazo zaweza kuwavutia wengine kati yenu. Bana, tukaonje kidogo tena, tayari madhambi yamerudi upya, makosa yamerudi tena upya. Na ndio maana unakuta kuna watu wanaamua kweli tauba ya kweli kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi wenye imani mkitubu mutubu kweli, hapana thumma amana thumma kafara. Amua, kwa sababu umekana nafsi yako, mmehesabu madhambi yako, hujui kama Allah alikusamehe au amekusamehe, au hujui kama atakusamehe, kwa sababu wewe unapokuwa unaomba maghfira, unaomba na huku hutamani kuacha yale madhambi, haiwezekani. Kwanza ni kujuta, kisha astaghfirullah, kisha kuamua usirudi tena. Sasa ukimwona mtu anarudi tena, jua huyu hakuomba kweli kweli tauba ya ukweli. Kwa hiyo hapa ndipo tunachukua kwa uchache mafundisho ya kutembelea watu wema, nawe pia utaneemeka. Sote tujitahidi tufanye makundi mazuri ya kutembeleana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, hadithi ya 361. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أن رجلا زار أخا له في قرية أخرى فأرصد الله تعالى على مدرجته ملكا، فلما أتى عليه قال: أين تريد؟ قال: أريد أخا لي في هذه القرية. قال: هل لك عليه من نعمة تربها عليه؟ قال: لا، غير أني أحببته في الله تعالى. قال: فإني رسول الله إليك بأن الله قد أحبك كما أحببته فيه. رواه مسلم. Hadithi safi sana, hebu tuisikilize. Hakuna bure katika Uislamu, hakuna bure. Kila kauli njema, kila kitendo chema, kidogo sawa na vumbi, kikubwa sawa na majabali, malipo yapo. Na kila kauli mbaya, kila kitendo kibaya, kiwe kidogo sana kama vumbi, kipande cha vumbi, au kikubwa kama majabali na milima, vile vile faman ya'mal wa man ya'mal. Hizo ni aya mnazijua. Abu Huraira radhiallahu anhu anatupa habari. Wewe unapotembea usidhani uko peke yako, eh? Tujue hilo, sisi hatuko peke yetu, eh? Lazima kuwahuzunikia hawa malaika hata kama tuwaoni. Ndio shida iliyopo hapo, wanadamu wanaogopa yale wanayoona, wanapenda vile wanavyoviona, wanakuvihisi. Hiyo sisi si wanadamu wa dunia bana, sisi ni wanadamu wa akhera. Tunaambiwa mambo ya ghaibu, amanna, tunaamini bila wasiwasi, hatuhitaji ushahidi wa nani, hapana. Qala Allah Ta'ala, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, an nabii sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alihadithia kwamba anna rajulan, kuna bwana mmoja, zara akhan lahu fi qaryatin ukhra, ametoka kijijini mwake anaenda ya mguu au vyovyote vile atakavyokwenda. Leo mashallah miguu inaumwa sana kwa sababu haitumikishwi, ina jam, damu zinaganda, mifupa haichangamki, nyama hazichangamki, tunaugua mapema sana, maradhi mengi kwa ajili ya kukaa ndani, gari nini hivyo, treni, basi. Huu urahisi huu ndio umetufanya sisi tuwe madhaifu kuliko nyumati zilizopita.
Walikuwa wanakwenda kilomita 5, 10, wanakwenda wanalima, wanafuga, wanarudi, wamebeba vyakula vyao na nini. Miaka 3, 4, 5, miaka 20, miaka 30. Hawa watu hata tu maradhi twakipuuzi hatuwapati. Hataumwaje maradhi na wakati ile kazi yake zile kazi zake zile za kwenda na rudi pana na nini anafanya zinaua kila aina ya virus au virusi, microbe inaingia ndani ya mwili. Ndio maana watu wanaonenepa jamani, poleni. Mimi nilikuwa na miezi mitatu kama kilo 90, nikasema 90 hapa nikithubutu nitaingia 100, kutoka kule nikashesha. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ashasema watu wangu wa akhir zamani watanenepa. Yaani ukishanenepa tayari wamependa dunia, utawaambia tena wao watafanya jihad hawa au watafanya dawa ya kutembea miguu, nenda kwa kilomita 1, 2, 5 kwenda kuwalingania watu. Hakuna. Angalieni, ndio maana Waislamu wamekaa kama watu wamedua dua tu, hawajui ni Waislamu, hawajui wengi, hawajui. Mashehe wakubwa kabisa katika misikiti mikubwa ya Warabuni wamenona kabisa, yani hawezi kuwa shekhe mkuu mpaka awe na tumbo, mpaka awe na mashavu, kilemba kutoka China, kanzu ya darizi na nini, yani anajihisi kwamba kweli kweli anavyo anatembelea gari hilo, ukiona utasema kazi imemshinda mzee. Basi hivyo ndivyo ambavyo kwa kweli inasikitisha sana. Waulama na Waislamu wote kwa jumla hatufai kunenepa, lazima tutembee sana ya mguu, ni dawa kuliko vidongi, kuliko sindano. Mtu augue hivi hivi. Ukisikia mtu amezikwa na miaka 100 na zaidi, mpaka ala na mpopopopoa meno hamna, situ midomo tumerudi, macho hayaoni, maskini, lakini hafi, anakula na anakunywa kwa sababu walitumika sana katika ujana wao, hawakuwa mazembe, hawakuwa wanajiachia tu kula na kulala na kuneemeka. Neema za hapa duniani ni maradhi. Basi Allah subhanahu wa ta'ala, fa arsada Allahu ta'ala ala madarajatihi malaka, Allah anamuona mja wake anatoka kwake kijiji hiki anakwenda kijiji kingine kwa ajili yake, anamuona, anamtambua, anafahamu. Allah anajua mambo yaliyo katika nyoyo zetu. Hatungoji kumwambia Allah mimi unaona, ili kusema ni kwamba tu tuwe tunazoea kusema kheri tu, lakini Allah anakuona, anakujua, anakufahamu, yani usiri wako na dhahiri wako, ya kila kitu. Utamficha vipi? Kwa hiyo akamtumia malaika kwa sura ya mwanadamu katika njia yake, ala madarajatihi, yani akamtumia malakan. Falamma ata alayhi, malaika alipomfikia yule malaka, qala aina turidu, bwana wewe unaenda wapi wewe? Unakusudia nani huko au nini huko unakokwenda? Qala, yule jamaa akajibu, uridu akha li fi hadhihi alqarya, nakwenda kijiji hiki kingine hiki kwa kumtembelea ndugu yangu katika imani. Malaika akamuuliza, qala la khair, hakuna kingine kinachokupeleka ni hicho tu. Qala hal laka alayhi min ni'matin tarubuha alayhi, yani tarubu ni kama unafaidika riba, mna riba ndani yake, rabwa, yani kupata ziada. Hakuna kitu kinachokupeleka kwake neema za kidunia dunia unakwenda kufaidika kutoka kwake yule. Qala la, hamna lolote, la ghaira anni ahbabtuhu fillahi ta'ala, isipokuwa mimi nilimpenda kwa ajili ya Allah tu peke yake, hamna mambo ya dunia mimi na yeye. Malaika akafurahi, qala, akamwambia fa inni rasulullahi ilaika, hakika mimi ni mjumbe wa Allah kwako. Naam.
Na kuja kufahamisha nini? Bi anna Allaha, kwamba hakika Allah huko aliko, kad ahabbaka, kisha kukupenda bana. Kuambiwa na malaika na hujui ni malaika, unadhani ni mtu tu kawaida, kwamba Allah anakupenda. Masahaba walikuwa akilia bana, ukisikia tu Allah anakusalimu, ananisalimu ama mimi? Masahaba walikuwa wanapata habari tamu tamu tu. Bas qad ahabbaka kama ahbabtahu fihi, kama ulivyompenda wewe jamaa yako kwa ajili yake Allah, basi Allah akakupenda sana kama vile ulivyompenda na wewe kwa ajili yake Allah. Rawahu Muslimu, hadithi imesahihishwa na imamu wetu Muslim. Tunakwenda vizuri wenzangu, ndugu zangu wapendwa, tunakwenda vizuri, tunafahamu, tunayachukua. Tumswalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma mpelekee rehma na amani mpenzi wetu Mtume Muhammad na mpenzi wako khalili wako Mustafa wako. Na alituacha kwenye nuru kama hii, nuru. Wanaosoma haya wako katika nuru. Mumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujalieni kukaa hapa kuyasikiliza haya ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni neema kubwa sana. Wengine wako katika ushirikina, maovu, bid'a, mpaka wanafia huko. Wewe ukinusurika sema alhamdulillah alladhi hadana lihadha, aliyetuongoza akatuelekeza kuyafuata haya na kuyapata, kwanza kupata neema za ilmu, neema za mawaidha, neema za masomo. Maneno kama haya, hamna maneno matukufu kuliko haya. Naam, tunaelekea kwenye hadithi ya 362. Wa anhu qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man aada maridan au zara akhan lahu fillahi nadahu munadin bi an tibta wa taba mamshaka wa tabawwa'ta min aljannati manzila. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun wa fi ba'd an-nusakhi hadithun gharibun. Anaendelea kusema Abu Hurairah radhiallahu anhu kwamba Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam alisema, man aada maridan, atakayemtembelea mgonjwa, au zara akhan lahu fillahi, au akamtembelea kaka yake dada yake kwa ajili ya Allah. Tena ukimpenda mtu kwa ajili ya Allah, Mtume sasa anasema tuelezane, tumwambie dada kaka nimekupenda kwa ajili ya Allah, naye ajibu Allah akupende kwa ajili yake kama ulivyonipenda. Basi hawa watu wanaotoka majumbani mwao kwa nia kwenda kutembelea wagonjwa katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au kutembeleana kwa ajili ya imani kama tunavyosema, kuzidisha imani na kukumbushana, kuelimishana, Basi Allah ameweka malaika wa kunadi. Malaika ananadi anasema, ewe kaka unayefanya hivyo, ewe dada unayefanya hivyo, tibta, wewe umekuwa mzuri, umependeza, Umependeza mbele ya Allah, umependeza mbele ya hao wanakwenda kuwatembelea kwa ajili ya Allah, umependeza mbele ya malaika wanaojua hizo habari, umependeza mbele ya viumbe unavyopitia. Wataba mamshaka, na mwendo wako umependeza pia. Mamshaka, mwendo wako kwenda huko kwa ajili hizo. Watabawata min aljannati manzila, na kufanya hivyo ni kwamba unataraji upate makazi peponi, yani unatenda matendo, umetenda mambo yatakayokuwekea na wewe makazi bora. Manzila, manzila ni nyumba au mahala mtu ametoka amekwenda kutembelea, ameshuka hapo, ametulia. Hivyo pepo inakuwa ni manzili yake, mahala pazuri pa kufikia. Na ni nani asiyetaka pepo hapa? Hebu aweke kidole juu tuone. Acha wewe, watu tunachoka na dunia la. Shida tupo hapa, lakini tunasubiri kwa sababu kila mmoja na ajali yake. Ila Mtume sallallahu alayhi wasallam alikataza tu kuomba kufa kwa ajili ya matatizo, akapendekeza kusema hivi: ya Allah, mimi natamani kuja kwako, natamani kurudi kwako, napenda kukuona. Man ahabba liqa Allahi ahabba Allahu liqaahu, anayetamani akapenda akawa na shauku ya kwenda kumuona Allah, na Allah anakuwa anatamani hivyo, anakuwa na shauku, na Allah anapenda mkutano wake yeye na mja wake huyu. Sasa weka nia, mimi nishaweka mara nyingi sana, siku bado tu, lakini kwa kweli sina tena la kufanya hapa ulimwengu wa fujo, vita, maradhi, misukosuko kila aina. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, naona tunakwenda vizuri. Hadithi nzuri anavyosema Imamu Tirmidhi, hadithun hasanun, na yeye mwenyewe ndo akasema katika baadhi ya maandiko yake, yani nusakh ni mahala maimamu walikuwa wanachukua kalamu zao zile za zamani na mahala walikuwa wanaandikia kama vile mifupa mipana au ngozi au nini. Leo tuna karatasi hizi kutoka katika miti na nini, wao walikuwa wakati mwingine hawana. Ndio maana ukuta barua za zamani zilikuwa zinakunjwa, mtu anapewa kwa sababu hawakuwa na karatasi kama za leo. Akasema katika elimu ya hadithi tumesoma jana, gharibu ni habari ambayo kwa wapokezi wengine, kwa wapokezi mwingine haijulikani vizuri, haujulikani vizuri, isipokuwa anaposema hadithi nzuri hasan nzuri, ni kwamba angalieni yaliyotajwa hapa yanakutana na hadithi sahihi. Kuna hadithi sahihi nyingi sana zimetaja kama hivi hivi. Kwa hiyo labda katika upokezi wa mtu mmoja ambaye hakujulikana pale ndio analeta lakini maneno sahihi tumeshayapata na tutayapata tena katika hadithi za Bukhari na Muslimu na mutafaqun alayhi na kadhalika. Na hapa nawaonyesha tu wanafunzi wa ilmu ya hadithi au wataalamu, tukumbushane hapo. Na tunaendelea dakika 10 na ngapi? 16. Mashaallah, leo tunakwenda vizuri, tutapata neema nyingi, elimu nyingi ni neema nyingi. Haya, hadithi ya 363. Naam. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala innama mathalu al-jalisi as-salihi wa jalisi as-su'i Hebu niangalie Ustadh Kudra, niwekee hadithi kwa sababu hapa kwangu haikubaliani. Kuna aljalisi salihi ya kwanza, eti pili ikosekane alifu na lam, waljalisi sui inakubaliana hiyo, maanake ni tarkib ziko vizuri, zinafaa kukutana. Panda panda kidogo, hapana, hivyo nashuka, hivyo nashuka, panda, pandisha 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 tena, pandisha tena hapo. Hebu aljalisu as-salih, alafu hapa wajalisi sui. Unaona, ala kulli hali Kiarabu kimejipanga vizuri, tuendelee hivi hivi, hamna shida. Fahamilu lmiski inma mathalu ljalisi salihi wa jalisi sui, sawa, nakubaliana, mudhafu mudhafu ilayhi. Kahamili lmiski wa nafikhi lkiri. Fahamilu lmiski imma an yuhdhiyaka wa imma an tabtaa minhu wa imma an tajida minhu rihan tayyibatan. Wa nafikhu lkiri imma an yuhriqa thiyabaka wa imma an tajida minhu rihan muntinatan. Muttafaqun alayhi. Abu Musa al-Ashari, yule msomaji wa Qur'ani radhiyallahu anhu, anasemaje? Anna nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika nabii wa Allah rehma na amani zimwendee, alisema qala innama, hakika innama adatu hasrin wa qasrin. Hii innama ikitangulia maana yake hakuna upuuzi katika yale yatakayofuata. Hata katika Qur'an innama al-usri yusra, innama al-usri yusra, baada ya kupatwa na matatizo yusra, kutakuja wepesi. Na hapa Mtume sasa anasema hakika nakuambieni, mathalul jalisi salihi, mfano wa mtu anayekwenda kumtembelea mtu mwema wakae waongee naye salih, wajalisi sui, na mwenye kutoka nyumbani kwake anamfata shangingi, muongo, jangili, fulani, waongee uongo, waongee ushoti na mambo ya madhambi. Huyu ni mtu muovu. Yule wa kwanza, yule aliyekwenda kumtembelea mtu mwema, kahamilil miski, anakwenda kwa mtu mwema. Huyu mtu mwema ni kama yule jamaa anauza, anatembea na machupa na mna ndani yake uturi, yani mafuta uzuri yale yanaitwa namba moja almiski, miski yani. Yani sio perfume ya leo ina namba moja itaitwaje, lakini miski haibadiliki. Hata katika Qur'ani watu watakapokuwa wanatoa harufu nzuri vinywani mwao na nini, kama vile harufu za miski. Hakuna mtu atakuwa peponi aongee kinywa chake kinanuka, ashakum Allah tukinge na hayo. Hapana, hakuna peponi, hakuna kitu cha kunuka, hakuna. Vyote khitamuhu miski, mwisho wake mtu akila akashiba anatoa mbwebwe, ile kutoa mbwebwe ile, maanake pale anatoa anapunguza shibe, shibe inaondoka kwa kupitia harufu ya miski bana. Nadhani hapa bana, mtu akitoa tu vitunguu saumu hapa, la watu wanakimbia kwa sababu ni sumu, vitunguu saumu, sumu ya maradhi mengi. Kwa hiyo Hapa ukijua mtu mwema, jua kwamba ni kama muuza mafuta uzuri huyo, maneno yake safi mazuri, yeye mwenyewe pale shepu yake nzuri, alafu tena matendo yake atakuheshimu, atasimama kukaribisha na nini, unafurahi, unaridhika. Hakuna kitu kibaya utakipata kwa huyu mtu. Kama vile miski haiwezi kutoa harufu mbaya. Naam. Yule wa pili anayetoka nyumbani kwake na kwenda kumtembelea muhuni, huyo amekwenda kwa mtu kama vile wale masonara wale, unaona, nafikh alkir, yani wale wanaopuliza katika vile vidude vyao kwa ajili ya kuyayusha dhahabu. Wakati mwingine wanapuliza kwa mikono, kwa nini, aina yote ile. Nafikh muhimu ni kupuliza tu, yani moto unakwenda kwa wingi, unayayusha dhahabu, anaitengeneza kama anavyotaka. Yani watu wanaojua katika zile nini nyumba za kutengenezea mikufu, pete, wanajua. Basi fahamilu lmiski, Rasul sema tusifie yule wa kwanza. Wewe ukitembelea katika nyumba inauzwa mapafyum kule madukani pale, ukifungua tu mlango ukiingia, harufu nzuri, na wale wauzaji wamependeza. Kwa nini mimi huwa najiuliza, kwa nini hawa wauzaji hapa, wale wafanyakazi wa mle wao na wao wamependeza? Kumbe ni kwamba mafuta yenyewe mazuri yanamridhisha yule atakayeyanusa, atakayeyapata. Kwa hiyo wale wenye kuuza nao lazima wapendeze, kwa sababu wananukia vizuri, wananukia vizuri. Kuna watu wengine wanachanganya Kiswahili, ananuka vizuri, anuka, kunuka sio uzuri, kunuka ni vitu vya kuoza, vitu vimeharibika. Ama harufu nzuri ni kunukia. Waungwana wapo hapa. Basi sasa wao ukienda kwa watu kama wale, wao ukiingia tu wamesha kupaka kwanza kwenye mkono wako, hebu nusa, au wamekupatia kakaratasi, hebu nusa, ni zipi katika harufu hizi, ni ipi utaipenda? Tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatupa mifano yote inayohitajika ili tuwe Waislamu wazuri. Hataki siku ya Kiyama kumuona Muislamu wake mwanamume mwanamke anafukuzwa na malaika, huyu huyu huyu, toka wewe, huendi kule kwenye kile kisima kitukufu kile cha maji safi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huendi. Kwa nini hawaendi watu wengine? Kwa sababu walitenda maovu ambayo hayakuwapa nafasi wala hayakuwarahisishia wao kuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba na nini wacha Mungu kwenye kile kisima kile Al-Kauthar, inna a'tainaka Al-Kauthar. Allah tujalie tuwe katika hao. Kwa hiyo ikiwa huna uwezo wa kununua, basi utapata harufu nzuri kutoka kwake. Anaweza akakupa zawadi, imma an yuhdhiyaka, yule jamaa anaweza kuwa amekufurahia bana, eh? Wewe zabuni mzuri, wewe mteja mzuri, achukua chupa ndogo ile, nenda nyumbani kule, huenda ukaridhia, alafu baadaye utarudi kununua, eh? Watu wasio wanafanya ujanja kwenda kule kusudi wapate machupa ya madogo madogo ya kuonja onja onja onja, si vizuri, eh? Imma an yuhdhiyaka, imma an yu'tiyaka, anaweza kukupa kwa ukarimu wake au kwa business, yani uende wanusishe watu wengine huko waje hapa. Wa imma an tabtaa minhu, Au umeweza kufurahishwa ukaridhishwa na yale mafuta uzuri ukanunua. Na kama yote mawili hakukupa au hukuweza kununua, kwa uchache kabisa kabisa, wa imma an tajida minhu rihan tayyibatan, basi hutotoka bure tu. Basi hata ukitoka tu, unajua wale wavuta mabangi, sigara, mioshi mioshi, kila kitu, wewe jipige maperfume alafu uingie katika vyumba vya wale wavutaji wale, ukitoka tu unanuka, na japo wewe hukuvuta bana. Nini? Moshi ule umekuvaa, moshi mchafu, harufu chafu, na vile vile moshi mchafu kwa muda mrefu unaleta kansa katika vifua vya watu. Mimi niliwahi kuona dada mmoja anashtaki kwenye televisheni ya Ufaransa. Ametumika yeye na wenzake katika idara. Wenzake walikuwa wakati hawajakatazwa kuvutia katika idara zao. Pale pale yule mtoto mwanamke akapatwa na kansa ya koo ya kifuani kutokana na mioshi ya wale moshi kutoka kwa hao nao wanamvutia. Alipougua akawashtaki wale jamaa zake, hivyo tu, wala hakuvuta yeye. Kwa hiyo mjitahadhari, mtu akivuta mkimbie kabisa, mkimbie, anatoa sumu. Tena ubaya wa sumu ya sigara sio yeye pale anapowasha, bali ni pale anapovuta, alafu anaingiza uchafu ndani ya uchafu kifuani mwake, kisha anautoa pale, sasa ndio anatoa maradhi. Tusome sayansi ili tuweze kujua namna kujitibu na kujikinga. Kwa hiyo katika mambo ya kheri unaona kuna aina tatu za kheri. Kwa yule mwema utakayemfuata, yule rafiki yako, ndugu yako, yule mwema yule, utapata mambo matatu. Ama yule nafikhul kiri, yule muovu, yule shangingi, yule jambazi yule, ni kama mpuliza moto. Yule mpuliza moto, kama vile watu wale wanafanya kazi za sonara, utapata imma an yuhriqa thiyabaka, ima atachoma. Anaweza kukuchomea nguo yako ikatoka imetoboka toboka pale. Utalaumu nafsi yako kama ulikuwa umenunua ghali kidogo. Au wa imma an tajida minhu rihan muntinatan, au utatoka unanuka kabisa, umezoa harufu chafu, muntinatan, yani inanuka kweli, harufu mbaya sana. Allah tukinge na hawa watu wa mwisho. Allah atujalie tuwe katika wale watu wa mwanzo. Hadithi imepokelewa na wazee wetu wawili pamoja kabisa, Al-Bukhari na Muslimun. Nikimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaka anisamehe kwa kosa nitakuwa nimelitoa, na vile vile anijalie kheri zaidi kwa yale mema nitakuwa nimefikisha, na kwenu nyinyi pia Allah jalla jalaluhu akuzidishieni mapenzi ya dini na wanadini, mapenzi ya kheri na wana kheri. Kimbieni, kimbieni, kimbieni watu waovu na maovu yao, na kutakieni kila la kheri. Allah tujalie tuwe tumefanikiwa. Allahumma qad ballaghtu. Karibuni dakika moja swali. Naam, leo lipo, karibu. Hebu fungua maiki yako. Dada Rahma, fungua maiki yako. Mkono unaonekana lakini sauti haipo.
Ah, ndio nimo kwenye kutafuta tafuta.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nafikiri sasa hivi mnanisikia. Oh, sio Rahma mie.
Haya. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ujambo shehe wetu?
Yasi kidogo kidogo, alhamdulillah, hofu kwenu.
Tupo salama, sometimes tunaumwa, Allah ndo mjuzi zaidi.
Allah wajalieni shifa ya haraka.
Na mimi nataka niulize kuhusu hapo msafara wa huyo khalifa na mwenzake.
Amin.
Nilitaka nijue ni khalifa gani wameenda kumtembelea Ummu Aiman, na walikuwa wameenda kumwambia nini hasa? Walikuwa wameenda kumwambia tu kwamba mtume alifariki au kuna wengine maneno walimwambia Ummu Aiman?
Ni kama vile wewe tu unamkumbuka mtu katika watu wapenzi, basi yale yalikuwa yametokea pale hayakuwa yamepangwa. Sawa.
Ni khalifa gani
Abu Bakar Siddiqi radhiallahu anhu
na nani?
na Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu.
Mashaallah, makhalifa wawili wote walikuwa wameenda kumtembelea mamake na mtume. Namshukuru.
Ndio. Sasa na hii mkiwaona waulamaa bana, msiwi wao wanao wanakuja kufanya nini kutuletea aya aya tuna hadithi bana. Unajua kuna watu wengine hawapendi aya na hadithi na ni Waislamu.
Haya, swali langu la pili,
Naam.
swali langu la pili nimetaka nijue, je, katika vita vyote ambavyo vilipitikana kati ya Waislamu na Wakristo, Mtume pia alihudhuria vita vyote au alihudhuria baadhi yayo?
Hapana, alihudhuria baadhi. Wengine alikuwa anachagua vijana, anawapa wanajeshi wanakwenda kupigana.
Aha, kwenye vita ya Badri ndo aling'olewa meno. Ni kwenye vita vya Uhud ndo aling'olewa meno Mtume.
Naam, sallallahu alaihi wasallam.
Naam, shukrani.
Ahlan wasahlan. Naam, dada Rahma mwingine na dada mwingine.
Naam, mimi nataka kuuliza, nataka nifahamu zaidi katika darasa la 360 ulizungumzia wakati unapotembelea watu wema, nazungumza mambo ya kheri, na ukazungumza kuhusu kutembelea watu waovu, mkumbushane, wakumbushane kitu gani?
Naam. Naam.
Maovu yao waliofanya.
Kuna njia mbili.
Naam.
Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa na kanuni ya kuitana, wanaambia taala nu'minu saa,
Mm.
yani wawili watatu, ha?
Mm.
Walikuwa marafiki katika ujahilia wao, eh?
Naam.
Kisha wanasema tukumbuke kwanza kidogo ujahilia, tujidharau.
Aha.
Umenielewa, eh?
Yaani wajutie waliokuwa wakifanya au?
Aha. Yani mfano Umar radhiallahu anhu ibn al-Khattab anasema akili zetu zilikuwa wapi, eh?
Ah, okay. Naam. Naam.
Tunaabudu vitu tunatengeneza kwa mikono yetu.
Mm.
Leo wamenufaika kupata elimu inawatoa katika ujinga. Ndio maana yale yaliyokuwa kabla Uislamu inaitwa jahilia, mambo ya kijinga.
Naam.
Nikuongeze mwingine, Abu Dharr al-Ghifari radhiallahu anhu anasema la ilaha illallah, nilikuwa nikitengeneza Mungu wangu katika tende,
Naam.
nikiipatwa na njaa naanzia pale pale kwa yule Mungu wangu namla,
Naam.
kisha baadaye atatengeneza Mungu mwingine.
La ilaha illallah.
Unaona kwenye walikuwa.
Mm.
Ndio maana ukafiri na ushirikina vinapunguza busara na akili za watu.
Kwa hivyo mm. Mm. Kwa hivyo
Halafu walikuwa wanadhulumiana, wanauana bure, kidogo ukimtazama tu mtu upanga zisharuka, damu zinamwagika, yani makabila yanagongana, yani ilikuwa ni fujo fujo, tafrani za ajabu.
mm.
Sasa Uislamu umewaletea ndugu,
Naam. Naam. Mapenzi.
hawauani tena.
Ah, ah. Na vile vile ulizungumza
Uislamu umewaletea akili na busara, hawaabudu tena kinyume na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
naam.
Hiyo hapa kwanza wanakumbushana yale ili wakumbuke kwamba la, walikuwa katika hali ngumu sana.
Mm.
Ukumbusho wa pili, jamani,
Mm.
tumuogope Allah,
Mm.
Mbona tumekuwa wavivu wa ibada, tumekuwa wavivu wa dawa na jihadi, mbona tumekuwa wavivu wa sadaka, mbona tumekuwa wavivu wa hivi na hivi na hivi?
Aha. Naam.
Hamuoni kama kuna hatari hapa? Tukumbuke.
Naam.
Nafikiri nimepatia inshallah.
Naam, sasa nimeshaweka sawa katika nafsi zangu. Sasa naomba kitu kimoja, ulitaja dua moja sikuipata yote, nimepata hii aishu al akhira kama ma, sijui nini, nimepata hii mwisho tu aishu al akhira, kama labda akhira ndo kumfanya.
Barakallah. Eh? Ah, hiyo ni Mtume saa sallam alikuwa kachokeshwa sana na fujo za makafiri kwenda kupigania Madina. Unaona?
Naam, naam,
Vita vya tatu vinaitwa vya Handaki. Ulishavisikia hivyo?
naam, nimevisikia.
Hivyo sasa sahaba anaitwa Salman kutoka Fursi kule pande za Irani kule zamani haikuwa Irani, ilikuwa ni kipande kikubwa cha Fursi eh?
Naam,
Aliposilimu yuko pale Madina, wanapata habari kwamba wajamaa wanakuja kwa wingi. Rasul akawa anawauliza, anawataka ushauri masahaba wake, tufanyeje?
naam, mm,
Tuwafuate au tuwasubirie hapa na nini? Salmani huyo akatoa fikra akasema, ya Rasulullah, kwetu tuna mtindo ambao siuoni hapa Warabuni.
naam.
Tukimpata adui huwa tunachimba, tunazungushia shimo kubwa mji wetu, kisha tunaacha mahala pa kupambana sisi na wao.
Ah, ah, ala, kumbe idea hii imetoka kwa huyu mjamaa.
Sasa pale Mtume alikubaliana na rai ile, wakaenda kuchimba. Unajua Madina ni yani ardhi ya majiwe eh? Kila wakipiga nini piki au nini kusudi wachimba, wanagonga kwenye jiwe na wakachoka sana, njaa, shida za maadui, kila kitu.
Mm.
Ndio akasema hilo neno pale,
Hiyo naam.
anaona yeye na masabaki jinsi wamechoka, akasema Allahumma ya Allah, la aisha illa aishu al-akhira, hakuna maisha mazuri kama maisha ya akhira.
Allah. La
Faghfir lilmuhajirina lil ansari wal muhajira, wasamehe hawa waliotupokea sisi hapa Madina, yani masahaba wake wale wa Madina, na muhajira ni wale waliotoka Maka na kwingine kote wakakimbilia Madina kwenda kupata dola ya Kiislamu na wawe na ardhi na amani na kutenda ibada zao kama wanavyotaka.
al aishu.
Kwa hiyo ule mchoko ulimsababishia kusema hivyo dua hiyo. Kila mmoja anaweza kuisema mnashauri, Mwenyezi Mungu, mimi nachoka, hakuna maisha ila akhira ya Rabbil alamin, eh? Vitu kama hivyo tu.
Naam.
Sawa.
Mm. Naam, naomba niseme hii dua kama nimepata sawa. Allahumma la aishu aishu al-akhirah.
Andika vizuri, la aisha, hicho ni Kiarabu eh?
Allah.
Allah
Allahumma la aisha, naam, illa aishu aishu,
illa aishu aishu
naam, naam,
al-akhirati.
al-akhirati. Okay, naona navyosema.
Naam.
Asante sana.
Allah wabariki nyote.
Al
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
akhirati.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin.
Allahumma la aishu aishu.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ewe Mwenyezi Mungu, upelekee rehema na amani mpenzi wetu na mpenzi wako Mtume Muhammadin na wote wanaojitahidi kumwingiza kwa mwendo mwema hadi siku ya Kiyama. Ya Rabbi, turahisishie dunia yetu, turahisishie yote tunayoyataka, yote mema tunayoyataraji kwetu sisi na familia zetu. Utukutanishe peponi kwa rehema zako ya Arhamar Rahimina, tufurahi ulimwenguni na tufurahi pamoja peponi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.